Sports well as gospel. Bana, by the way, mchongo ambao unakusogezea right now kutokea pa BongoMedia1 is all about msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Bana, baada ya ukimya wa muda mrefu kwa msanii Alikiba aka King Kiba kwa takriban miezi 5 na baadaye kuja na comeback nzuri kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava akituletea ngoma ya Dodo ambayo imeweka rekodi kadha kadha kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava kwa mwaka huu wa 2020. Sasa kwa kipindi chote cha miezi 5 cha msanii Alikiba kukaa kimya bila kuachia project yoyote, msanii Alikiba alikuwa busy akiandaa project zake kadha kadha ambazo ni international collaboration na zingine zikiwa ni local. Na kama unakumbuka, wiki moja iliyopita msanii Alikiba kupitia interview aliyofanya na kituo cha East Africa TV alifunguka na kudai kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha ataachia ngoma ya ajabu ambayo haijawahi kutokea kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava na kuambia mashabiki zake wajipange kuipokea ngoma hiyo. Hasa baadhi ya mashabiki wa msanii Alikiba wanahisi huenda ngoma hiyo ya msanii Alikiba itakayotoka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni international collaboration ya msanii Alikiba alofanya na msanii Justin Bieber all the way kutokea huko nchini Marekani, na baadhi ya mashabiki wengine wakidai kwamba huenda ni kolabo ya msanii Alikiba aliyomshirikisha mwanadada Rihanna all the way kutokea huko nchini Marekani. Na hii ni kutokana na rumors zilizosambaa miezi kadhaa iliyopita kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii Alikiba kuwa na kolabo na wasanii hao kutokea huko nchini Marekani. Tukiachana na ujio wa ngoma mpya ya msanii Alikiba, ni kwamba msanii Alikiba yuko mbioni kuachia albamu zake mpya mbili, ambapo albamu yake ya kwanza ataiachia mwezi wa 6 na nyingine ataiachia hapo baadaye. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima King Kiba, tegemeeni ujio wa albamu hiyo mpya kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Na taarifa hii ya ujio wa albamu hiyo mpya ya msanii Alikiba tumeipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa na uongozi wa Kings Music unaomilikiwa na mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Lakini pia kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba ni kwamba albamu ya Cinderella ya msanii Alikiba iliyotoka miaka kadhaa iliyopita ipo kwenye listi ya albamu 10 zinazofanya vizuri katika issue ya mauzo mpaka sasa kwenye mtandao wa Boomplay, ikishindana na albamu mpya za hivi karibuni kama albamu ya Afro East ya mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, lakini pia kuna album kama ya I Boy from Tandale kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na albamu zinginezo. Japokuwa albamu hii ya Cinderella ya msanii Alikiba ni album ya kitambo sana, lakini bado ipo kwenye top 10 album zinazofanya vizuri katika swala la mauzo kwenye mtandao wa Boomplay, ikichuana na albamu hizo zingine ambazo nimekutajia right now. Bana, hii ina maana gani kwa msanii Alikiba albamu yake kukaa muda mrefu kwenye chati za mauzo kama Boomplay, ikichuana na album zilizotoka siku za hivi karibuni? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia share kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ulipo chini ya video yako, lakini pia kugusa alama kengele itakayojitokeza, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.